Mwanadamu ni kiumbe pekee ambaye anaishi ulimwengu wa mwili na wakati huo huo anaishi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mwanadamu ni kiumbe pekee ambaye anaathiriwa na shughuli za ulimwenguni, za mwilini, ulimwengu wa kuonekana, na pia anaathiriwa na shughuli za ulimwengu usioonekana. Mwanadamu ni kiumbe pekee ambaye anafanya kazi kwenye ulimwengu wa mwili na anafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Mungu hafanyi kazi kwenye ulimwengu wa mwili. Akitaka afanye kazi, lazima aingie ndani ya mwenye mwili, kama alivyoingia ndani yangu leo ili aongee na wewe. Mungu ni roho, anaishi ulimwengu wa roho na anafanya kazi ulimwengu wa roho. Shetani ni roho, anaishi ulimwengu wa roho na anafanya kazi ulimwengu wa roho. Shetani pia akitaka afanye kazi ulimwengu wa mwili, ni lazima pia apate mtu, ama aingie ndani yake au amvuvie huyo mtu, ila hawezi kufanya kazi kama roho akiwa kwenye roho. Akiwa rohoni atafanya shughuli za rohoni ambazo zitamuathiri mtu, kwa sababu mtu pia ni roho. Watu wengi hudhani mambo ya rohoni yatawaathiri kwenye maisha ya imani au maisha ya kidini. Sio kweli. Unapuuzia mambo ya kiroho, usidanganyike eti yataathiri tu mambo ya imani au mambo ya kidini. No, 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 a big no. Yanaathiri kila eneo la maisha yako. Kila eneo: biashara, masomo, mahusiano, tabia, mtazamo. Kuna mtu unamuona ana mamudi tu kila wakati amekasirika, sio yeye. Kuna viumbe wa rohoni. Ulimwengu wa roho unaathiri tabia za watu, na tabia ya mtu ndiyo hatima ya mtu. Hatima ya mtu haitengenezwi na kipawa cha mtu, no. Kama hatima ya mtu ni kipawa cha mtu, watu wengi wangeshatoboa, sababu kila mtu ana kipawa. Hatima ya mtu ni tabia ya mtu. Kipawa kinamfungulia mtu mlango, tabia inamtupa nje. Kipawa alichonacho kinafungulia mlango, anaishi kwa watu. Siku ya pili anafurumushwa. Nini? Kipawa kimeondoka? Kipo. Tabia ndio ambayo imewakwaza watu. Wanapenda unavyoimba, wanapenda. Ila ukinyamaza kuimba ukaanza kuongea, hawapendi. Ila sio yeye, ana askari 4,000 wamo ndani na wanafanya wakiwa ndani, they are not dormant, they are busy. Wako busy na shughuli za rohoni zinaendelea. Kunaona mtu anavyo behave, ana kiburi ambacho huwezi kukielezea, anajisikia na amevaa yebo yebo, huku ya blue huku ya kijani, na amefungia waya, na anasema hamnitishi, hamnibabaishi mimi, uniambie kitu mimi. Ukimcheki huyu una yebo yebo, unasema hatukutishi, sio yeye. Na ukitaka umsaidie hataki kusaidiwa, hataki. Waangalie watu wenye shida ambao ukitaka kumsaidia hataki, hataki. Kamsaidie mke wako, mimi niko sawa tu. Ila unaona ana shida, ana shida huyu, anajikatakata ili mumsaidie, mtaka mumfunge kamba, ila anakata kamba, na mkimgasgasi, mkimzingua, anahamia sehemu hakuna watu, makaburini. Mkimzingua yani. Sio yeye, ni lile jeshi. Mtamlaumu bure. Kuna watoto utampiga bure, utamuua. Sio yeye. Peleka tuition unavyoweza, ila utakaporudi ukamwambia moja ongeza moja, kana kanawaza kwanza, unahisi kanafikiri kanakwambia au 70. Nasema mwanangu, ni hivi, una andazi moja, nikakuongezea andazi la pili, yanakuwa mangapi? Hayatoshi. Sio kenyewe. Katoto kanapenda, kanafahamu miziki ya dunia bila kufundishwa, kanacheza kiduku, kanacheza kiduku, kanakatika singeli, kanapenda singeli, kakisikia pambio kanakuwa bored, kasikie singeli.
Kanaamka, roho inaamka. Sio yeye. Ila kwa sababu we umepuuzia mambo ya rohoni, unang'ang'ana na tuition, hutoboi, ufaniki. Sababu yule anahitaji sio tuition, anahitaji mtu wa rohoni achomoe watu wengine ndani yake, abaki mtu mmoja. Roho ni watu, ni watu wenye tabia tofauti. Kwa inategemea ameingia mwenye tabia gani. Kwa akiingia roho ikiwa ndani ya mtu huwa anaonyesha tabia zake kupitia mtu. Roho njema au roho mbaya. Kwa mfano, mtu mwenye roho ya hekima ana tabia fulani sio zake, ni ile roho. Hii roho ni mtu. Kila ukisoma roho tafasiri ni mtu, ila tu hana mwili, ila anaishi ndani ya mtu. Ukisema huyu mtu ana roho ya hekima, ni mtu. Hii roho ya hekima ni mtu, ni mtu wa rohoni. Kila roho ni mtu. Hata Mungu ni mtu. Mungu Bwana ni mtu wa vita. Kiswahili kina maneno machache. Kwa ukisema is a person, unasema ni mtu. Ukisema is a man, unasema ni mtu. Ila kwenye Kiingereza ni tofauti. Roho ina personality. Kila roho ina personality. Kila roho okay, ina utu. Niseme tu hivyo. Kwa sababu nikisema mtu, mtu anadhani huyu sio mtu, huyu ni mwili wa mtu. Kila roho, kuna mtu ana roho ya hekima, utamwonaje anavyoongea? Hekima, roho ya hekima huwa inaonekana kwenye mambo mawili tu, mtu anavyoongea na mambo anayofanya. Nasema huyu ana hekima. Ndio maana hata mpumbavu akiwa kimya, mtahisi ana hekima. Subirini aongee. Pakiwa na mtu mpumbavu, kichaa, kavaa suti kama yangu, akaenda kikao cha harusi, akatulia tu, na aambiwe brother, tulia usiongee kitu. Akatulia. Alafu mkaanza kudiscuss kwamba ajenda ya kwanza tuchague mwenyekiti wa kamati. Unajua mtu mmoja atampeleza huyu jamaa. Sasa jamani, mimi nawaza huyu brother atusaidie kwenye issue mwenyekiti. Na watu wote kwa sababu hajaongea, na watu wote wasema kwa kweli brother anaweza. Watampigia sana makofi wamkaribishe mwenyekiti afungue kikao. Sentence yake ya kwanza tu anasema kulingana na mambo yanayoendelea kule Ukraine, majeshi ya NATO wapuzi sana. Na hapa nilikuwa tu hapa nawasubiri waniletee ndege ili niende. Kwa hiyo niko hapa nawasubiri. Putin naye nilishamwambia mapema sana, ndege iwahi basi. Muda unaenda hapa. Watu na mambo mengi sana. Mnajua mwenyekiti wa kamati tumekosea. Upumbavu wake sio yeye, ni mtu mpumbavu yuko ndani yake. Kuna mashetani ya upumbavu. Mashetani yenyewe ni mapumbavu. Yakimuingia mtu anakuwa mpumbavu. Kwa hiyo roho ni mtu. Roho sababu ni mtu ana tabia. Kwa hiyo hata roho njema, hata Roho Mtakatifu ni mtu. Kuna mtu unamuona ana tabia, ni mwema, ana upendo, ana furaha, ana amani, mvumilivu, mnyenyekevu. Sio yeye, ni tunda la Roho, ni Roho anaonyesha tabia akiwa ndani ya mtu. Kuna mtu ni jeuri, ana kiburi na hana chochote cha mwilini kujustify kiburi. Kuna kiburi cha tabia. Sitaki uwaze kila tabia ni ya rohoni. No. Sio kila tabia ni ya rohoni. No. Sababu mwanadamu anaishi mwilini na rohoni. Kuna baadhi ya ni asili tu ya mwili wake, ni asili tu. Kwa kuna mambo mengine ni tabia tu ya asili. Ni tabia ya mtu tu wa nje. Sio, haina cha kufanya na pepo lolote, ni tabia tu. Ila nyingine pia sio za mwilini, ni za rohoni. Kwa sitaki uchanganye mambo kama kila tabia, sababu kuna watu wengine pia wako kwenye extreme. Wao kila kitu ni roho. Akipata F ya hesabu anasema ni roho fulani wameniloga. Roho ya kufelisha. Ila sio roho, wewe mwenyewe ulikuwa usomi. Darasani uingii. Ulikuwa unafanya shughuli ya rohoni. Wewe sio malaika. Wewe sio malaika, wewe ni mtu. Kuna shughuli za mwilini inabidi ufanye Lakini pia kuna shughuli za rohoni pia. Ukichanganya mambo unachemsha kote kote. Ndio maana kuna watu makanisani ni wa maskini, hana chochote, ni ombaomba, ila subiri muda wa maombi utamtaka. Anaifahamu mitaa yote ya rohoni. Yeye agaanza baba, no baba, no, anasema katika jina la Yesu, Baba nakuja kwako, namsalimia malaika wa lango la nne. Anasema, kumbe kuna malaika. Ya ingii tunamsalimia malaika, malaika utukufu. Nifungulie geti, nina ujumbe na Mwokozi. Ya eni tu. Nikamwambia Mungu, najua leo kwenye madhabahu ya saba ni zamu ya malaika wa rangi ya kijivujivu. Anakupangia vitu. Ila angalia maisha yake. Mwangalie kwenye mambo ya rohoni, yuko vizuri. Mwangalie darasani, anapata F. Kwa sababu yeye kila muda wote yuko kwenye mambo ya rohoni tu. Yeye darasani againgira, anaamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, mwenye akili zote, aliyemfunulia Farao akajua miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe, atamletea majibu kwenye ndoto. Kwa akilala anaona hayajaja, ila ana imani, anasema hata kama sio saizi, kuna wakati wokovu ni ndani ya moto. Anaingia ndani ya moto wa mtihani. Unakuta kapewa karatasi ananena ramama riboshikapa. Wenzako wanafanya raka para mandolomo shimo kapandama lo ya mafunuo, lo ya mafunuo indama mandolo moshima mafunuo mahimendema indomo kapala mandolo moshima ikapala mando. Pale kaulizwa what is chemistry? Indo indolo mokapa. Anachokumbuka ni chemistry is a branch of science. Inaishia bila akumbuki sana. Kwa sababu hata physics pia, physics is also a branch of science. Kwa anachanganya hivi branch of science which deals with matter ni ya physics au ni ya rima shaka parama himoshima. Atanena mpaka ataambiwa pens down, na bado ana imani. Usicheze na mtu wa rohoni. Anamwamini Mungu anayefufua wafu. Kwa hiyo na Mungu anayegeuza maji yakawa divai atageuza F iwe A. Yeye anaanzaga maombi baada ya mtihani kuwa umekusanywa. Anageuza nia, anasema moyo wa mfalme, ana maandiko, moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana kama mifereji ya maji, huugeuza popote apendako. Na ugeuza moyo wa mwalimu, ninaugeuza, namwekea moyo wa na mwalimu pia ule moyo hajageuka. Anaona hujajibu sawa ni 0 0 0. Bado unapata F. Unakuja hapa unasema Bwana anakujaribu kama alivyo mjaribu Ayubu. Nini shida ya mtu huyu? Anaishi kama malaika wakati ana mwili. Amepuuzia. Ndio maana kuna mtu anapuuzia kazi. Yeye ni mwana wa mfalme, hawezi kuuza ubuyu. Anasubiri kazi za watoto wa ufalme. Ni kazi ya ofisini pale Vodacom wamuite. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unauishi na ulimwengu wa mwili unauishi. Kwa tabia ya mtu, kuna tabia ya mtu, it is an expression of a demon in him. Ni udhihirisho wa shetani aliye ndani yake. Nikasema siku ya Jumatano kwamba ukitaka ujue kiburi cha roho na kiburi cha tabia ni rahisi sana, rahisi. Nikuonyeshe. Kiburi cha tabia kina basis, kina justification. Yaani kuna mambo huyu mtu anayo yamemtia kiburi. Ni kama Nebukadneza anasema, je, hii sio Babeli ulio mkuu ambao nimeujenga mimi ili iwe kao langu kwa ajili ya utukufu wangu mwenyewe, kwa nguvu zangu mwenyewe. Ana kitu fulani ambacho kinamfanya ajivune, ambacho wengine hawana. Ama ana gari zuri, ama ana maisha mazuri, anajenga, ana nyumba nzuri, au amesoma. Sababu kuna mambo mtu ukiwa nayo ni rahisi kuwa na kiburi cha tabia. Sio cha rohoni, cha tabia tu. Yaani huyu mtu tu kwa sababu mafanikio yake, elimu aliyosoma sio kama nyie, wewe uko QT.
Wewe umesha form 4, yeye amesoma Harvard, yeye amesoma Uingereza, yeye kasoma Marekani, yeye na anaongea lugha fulani nzuri ya Marekani, kwa hiyo anajisikia. Kwa hiyo hicho ni kiburi kina justification. Kiburi cha roho sasa ni tofauti. Chenyewe hana kitu. Shule aliishia form 1. Okay, aliishia la sita, so form 1, la sita. Cheti cha la saba hana. Kwa hiyo hata kama kuna kazi ya la saba hawezi kupata. Hana mali. Maisha yake hana mali. Na hana vitu vyovyote vya kumfanya awe na kiburi na kujisikia, bado anajisikia. Ujue huyu sasa unadili na roho. Yaani kuna mtu ndani yake ana kiburi. Huyu mtu ni roho.